Wenzangu tumeweza kupambana, tumeweza kuchukua ngao. Hatutoishia hapa tu, tutaendelea mpaka mwendelezo. Tunapoelekea huko kwenye mashindano ya klabu bingwa, tutaenda kufanya vizuri, tunaweza kuchukua kikombe cha klabu bingwa.
Pengine nini hasa siri ya mafanikio? Maana tumeona JKT Queens mmekuwa na kiwango bora sana katika michuano ya ligi kuu ya wanawake, ngao ya jamii vile vile mmekuwa mkitoa upinzani sio tu kwa Yanga, kwa Simba na kwa timu zingine. Nini hasa mnakifanya cha tofauti kinawafanya kuwa na ubora wa tofauti na timu zingine zote ambazo zinashiriki ligi ya wanawake?
Mimi naweza kusema mimi na wachezaji wenzangu tunajituma, tunapambana, hatuwezi kuchoka, tunamsikiliza mwalimu anachotufundisha, tunapokosea tunaelekezana, tunaweza kufanya vizuri kwenye mashindano yote.
Kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Kwa kiwango chako tutarajie lini kukuona unaivuka mipaka ya Tanzania? Maana umekuwa na kiwango bora, ligi umezoea, haujawahi kufikiria labda katika miaka ya karibuni labda kwenda kucheza nje kama tunavyoona wachezaji wengine wanaotoka katika ligi ya wanawake ya Tanzania?
Kama mimi naweza kusema,
Unasema?
mimi kama mchezaji naweza kusema tu Mungu akibless, ikitokea nimeondoka hivi.
Wewe unajiona upo tayari?
Yeah.
Wengine waulize maswali sasa. Na mwingine mwenye swali tafadhali.
Kwenye michezo ambayo umecheza ukiachia michezo miwili na namna umeperform, lakini ni changamoto gani sana ambayo uliipata hasa kwa mpinzani yupi kwenye hii michezo miwili ambayo umecheza?
Mimi sijaona mpinzani upi aliyenipa changamoto.
Kocha, hongera sana, hongera kwa kiwango bora kuanzia mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga Princess na mchezo wa fainali. Nini hasa siri ya mafanikio? Tunaweza kusema kwamba wewe unaandaa zaidi, lakini kila ambacho unakiandaa wachezaji wako wanakiperform kwa ukubwa ambao wewe unautarajia. Hongera sana.
Shukrani sana, nashukuru.
Tuambie nini siri ya mafanikio kwa upande wako?
Siri ya mafanikio kwanza kabisa ni ushirikiano tuliokuwa nao kati yetu sisi na uongozi wa timu, lakini la pili ni jinsi vijana wetu ambavyo tunavyoshirikiana nao. Kama ulivyokuwa unaangalia kwamba nidhamu yao ni hali ya juu sana, lakini vile vile na kujituma kwao ni kukubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio siri ya mafanikio yetu.
Kuna kitu ambacho ulikiona katika mchezo wa leo ndani ya dakika 20 za mwanzo kitumie, ambacho kwa upande wako nadhani kimezaa matunda kwa kufunga magoli mawili kwa wakati mmoja, tofauti na mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga Princess.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba mwanzoni wa kipindi cha kwanza mara nyingi timu nyingi zinakuwa haziko na umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeamua kwamba tuanze kuwashambulia kwa haraka kwa kipindi hicho cha kwanza ili tuweze kupata magoli. Na tulijua kabisa kwamba katika upande wa pembeni hawako vizuri sana. Kwa hiyo tukasema kwamba tuhakikishe kwamba tunawashambulia kwa kupitia pembeni na hatimaye tupate nafasi za kufunga, na tumefanikiwa.
Ushindani ulikuwaje toka kwenye mchezo wa kwanza kabisa mpaka kwenye mchezo huu wa fainali?
Kiukweli ushindani ni mkubwa sana, ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza hatukuweza kushinda ndani ya dakika 90, tukapata matokeo kwa njia ya penalti. Lakini tumeingia mchezo wa pili kama ulivyoona, pia ushindani ulikuwa mkubwa sana kwa sababu timu zilikuwa zina wachezaji bora na vile vile zina walimu wazuri, kwa hiyo wako vizuri kimbinu na kiufundi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba upinzani ulikuwa mkubwa, na kama ulivyoona kwamba tulidhani kwamba kuna kipindi kwamba tayari tumeshamaliza mchezo kwa kufunga goli mbili, lakini baadaye wamepata goli moja.
Kocha, kiwango kikubwa ama kilio kikubwa kwa Tanzania ni kuona kwamba timu zetu zinafanya vizuri klabu bingwa, na bahati nzuri JKT Queens mmekuwa mkishiriki mara kwa mara. Kwa mara hii tutarajie nini? Huenda labda mnaweza kuwa timu ya kwanza kulileta hili kombe ambalo limekuwa ni kilio kikubwa sana kwa Watanzania.
Bila shaka, kwa sababu hiyo ndio mission yetu. Haya yote ambayo yametokea hapa hayakuwa katika mipango yetu, lakini kwa kushinda mchezo huu wa leo umetupa morali kweli kweli ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya. Na niseme tu kwamba mimi hata tangu awali nakabidhiwa timu nilikuwa nawaambia kwamba mimi hakuna jipya ambayo nitakuwa nimeifanya hapa, kama mtakuwa mnaishia sijui nani ngao ya jamii, labda CECAFA, sijui na Premier League, kwa sababu haya yote mshawahi kuyachukua. Kwa hiyo kama ili nionekane kwamba nina kitu special ni lazima tukashinde Champions League. Na naamini kabisa kwa ushirikiano tuliokuwa nao na viongozi wetu na technical bench, mimi naamini tunakwenda kufanya vizuri na kurudi nao.
Swali moja la mwisho.
Bila shaka mwalimu, umeona ushindani ni mgumu au mwepesi kiasi gani kwenye mechi za wanawake. Komenti yako ni ipi na nini ambacho nawaahidi mashabiki wa JKT kuelekea kuianza ligi yao?
Na upinzani ni mkubwa, na nikisema tu hata maendeleo ya kimpira katika ngazi kwa nyanja hii ya mpira wa wanawake naona pia imekuwa kubwa sana, kwa sababu sikutegemea ambayo nimeyaona hapa. Niseme tu kwamba Watanzania wawe na imani na TFF kwa sababu mpango wao ni kuendeleza huu mpira wa wanawake, na tunaona kwamba timu zinafanya vizuri, na ukichukulia mfano kama JKT Queens tumeweza kuchukua ubingwa wa CECAFA na huu na Premier League, maana yake kwamba tunaweza kufanya makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu waendelee kutusapoti, lakini vile vile waisapoti TFF kwa maana ya kwamba wao ndio walezi wa mpira wetu na ndio wapo kwa ajili ya kuendeleza mpira.
Kocha, kikosi chako sijaona mchezaji yoyote wa kigeni, kwa maana kwamba walioanza katika mchezo wa leo.
Malizia Pablo.
Nini hasa wewe umekiona kwa wazawa ambacho wengi wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kutafuta wachezaji nje ya Tanzania, lakini still JKT Queens imezidi kuwa bora na kuendelea kudominate katika ligi ya wanawake?
Kwanza niseme tu kwamba sisi priority yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza vijana wa Tanzania kwa sababu ndio watakaocheza national team. Tukiwa tuna wageni wengi, maana yake ni kwamba tunanyima nafasi wachezaji wetu wa Tanzania katika kuendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sera ya JKT Queens ni kutumia wazawa kwa maana nzuri ya kuweza kuisaidia TFF ili tupate timu nzuri ya wanawake ya taifa.